Atakuja, mimi siwezi kudanganya. Haya. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza.
Mwema bana mleta mitela heye tayanga tibando chondi chondi kanya hata mlete vandu wapata shida. Chengwili chengwili, haya tamapai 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 tamapai. Humu nakupa hii dawa, ni dawa za aina hizi mbili. Kuna majani tofauti aina mbili. Utakapofika nyumbani uchukue kila jani utwange we mwenyewe kwa mkono wako, usimpe mke wako wala usimpe yule ndugu yako. Twanga jani la kwanza liloweke kwenye maji, twanga jani la pili liloweke ndani ya ndoo. Umenielewa hapo? Unanisikiliza kwa makini? Sio kavuta masharti. Huu ni mzizi. Huu mzizi huu mwanangu, naomba uzingatie. Huu ndio kilinda nyumba ya ndugu yako mle ndani anamolala, ili asiweze kukumbwa na chochote, mdudu yoyote asimfuatilie, hata wale wanaomfuatilia hawataweza kumuona. Chukua huu mti, fumua mto wako. Umenielewa kwa makini? Funua mto wako, fumua fumua, afu pachika ndani ya mto, shona shona kabisa, mdogo wako asione wakati unashona. Umeelewa? Lakini umenielewa? Lakini ehe, ukimaliza basi hizi nani dawa za kwanza nilizokupa, ile ya kwanza akifika tu kisha itwanga, mnyweshe kwenye glasi moja ya maji. Akimaliza ile ya pili niliyokuambia ya kuoga, weka we mwenyewe, asiweke yeye. Mwambie akaoge, mwambie oga kwanza, kisha. Umenielewa kwa makini? Haya, na wewe rafiki yake umeelewa nilichomwagiza? Anaweza kasahau, naomba umsisitize. Umenielewa? Asikosee.
Nimekuelewa mtaalamu.
Mimi nadhani kazi yangu imeishia hapo. Kafate utaratibu niliokupa. Mungu atawanyoshea mapito, kila kitu kitaenda salama.
Sasa bibi, tukuache.
Sawa, nashukuru.
Na tutarudi siku lini?
Haya.
Asante Mungu wangu kwa kunilinda na haya maisha.
Amina.
Ni wengi tumewacha.
Nashukuru sana. Nimeitikia wito ulioniitia. Kabla hatujaanza maombi, nilikuwa naomba kwanza niwajenge kimoyo. Tukiangalia kwenye Biblia Waibrania 11 inasema, basi imani ni kuwa na hakika Bayana ya mambo yatarajiwayo, bayana na mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika bayana ya mambo yatarajiwayo ambayo hayafanyi nini? Hayaonekani. Ukishakuwa na imani ndani ya moyo wako, unaweza ukauamuru hata mlima ukauhamisha kulingana na imani ulionayo. Imani ni kitu kizuri sana. Imani inakufanya ubadilike, utoke kwenye hali nyingine uende kwenye mazingira mengine. Na hivyo basi, mkishakuwa na imani, ninaamini hakuna kinachomshinda Mungu. Hakuna jambo lolote gumu linalomshinda Mungu. Yote kwa Mungu ni mepesi. Unaona? Na vile vile katika kitabu cha Yeremia 33:3 inasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Hivi sasa tunakwenda kumuita Mungu kwa hili tatizo la kijana wetu.
Amina.
Ninaamini Mungu atakwenda kutenda. Ninaamini Mungu wetu hakuna kinachomshinda. Amen.
Amen.
Sawa.
Amina.
Sawa. Kijana, unamkubali Yesu kuwa ndiye atakusaidia?
Ndiyo mama mchungaji.
Basi naomba uchukue hatua, uje upige magoti hapa tuanze maombi. Baba, katika jina lako Yesu Kristo aliye hai, mfalme wa amani, tazama namleta kijana wako mbele yako Baba, katika jina la Yesu na kuamuru, toka wewe pepo, toka kwa jina la Yesu, mwachie kijana. Mfalme, wewe ni Mungu usiyoshindwa, wewe ni Mungu unayeweza na kwenda kunyamazisha kila mapepo yaliyoingia ndani yake, kama ni mizimu, kama ni mashetani, kama ni majini, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu nayateketeza, nayaangamiza kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu. Toka ndani ya huyu kijana, toka wewe pepo, toka wewe jini, toka wewe pepo, toka wewe jini, kwa jina la Yesu. Navunja madhabahu zote zilizokaa ndani ya mwili wako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mimi ni Samira binti Samiri.
Umefuata nini?
Mimi nimempenda huyu kijana.
Umefuata nini? Haiwezekani. Wewe ni jini, wewe ni mwanadamu. Inakuwaje?
Hautaniweza.
Kwa jina la Yesu na kutumia moto kwa jina la Yesu, toka moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa damu ya Yesu, na kuangamiza na kuteketeza kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, na kuangamiza na kuteketeza in the name of Jesus, in the name, kwa jina la Yesu, na kuunguza moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na kuangamiza na kuteketeza ya kukaa kwa na kuamuru kunyosha virago vyako, toka na usirudia katika jina la Yesu Kristo hai, tunamfunika kwa damu yako Yesu Kristo, maadui mapepo wasiweze kumuona. Tunaomba na kushukuru ni katika jina lako Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Anaitwa nani?
Nyegezi.
Nyegezi? Nyegezi. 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 Kwa jina la Yesu. Asante Yesu.
Masomo yangu na ndugu zangu, umenilinda ewe Bwana,
Asante Yesu. Nyegezi. Bwana Yesu asifiwe. Nyegezi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu amekuokoa. Yesu amekupigania.
Amen.
Sema amina. Amen. Kipindi naomba katika maono, nimeona kati yenu kuna mtu alienda kwa waganga. Ninawaomba msijichanganye. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Mungu wetu hapendi kuchanganywa na miungu wengine. Mnanielewa? Acheni kujichanganya kabisa. Ombeni Mungu wetu mmoja tu, hakuna kinachomshinda. Hakuna jambo lolote linaloweza kumshinda.
Mungu wangu kwa kunilinda na
Asante sana mama mchungaji.
Asante, kushukuru.
haya maisha.
Nikutakie kila la heri.
Ni wengi tumewacha, mimi ni nani kufika hapa?
Amina, na Mungu awabariki. Baki salama. Jitahidini sana kumleta Nyegezi kanisani ili aweze kufanya mafundisho kuhusu tatizo.
Umenilinda mimi hapa, masomo yangu na ndugu zangu.
Hamna shida mama mchungaji.
Umeelewa?
Umenilinda ewe Bwana, Mimi siwezi tangulia mbele, umenilinda mimi hapa, masomo yangu na ndugu zangu, umenilinda ewe Bwana, mimi siwezi tangulia mbele. Sijasahau, sijasahau, sijasahau upendo wako we. Sijasahau, sijasahau, sijasahau upendo wako we.
Dance Logic.
Nashukuru.